Bwana, karibu bwana kwenye hii sehemu ya 16, mzigo mtamu wa kuitwa Power. Bwana, mzigo unazidi kusonga kama kawizi, na kama utakumbuka vizuri kwenye sehemu ya 15, bwana, tuliishia pale ambapo Ethan amegonganisha bwana wanawake huko. Unaambiwa Camila na Bianca wamekutana na Camila kayasema yote mbele ya Bianca. Sasa itakuwaje? Mshikaji anajaribu kuomba msaada kwa jini wake huyu Ethan. Je, jini Ethan atamsaidia rafiki yake huyu wa muda mrefu? Hebu karibu tupate kujua kile kilichoweza kuendelea. Mimi naitwa Ankojay, mzigo umetayarishwa na kuandaliwa na Eda Zeriji Msulwa. Bwana karibu, hapa ndipo tulipoishia sehemu ya 15 na sasa tunaendelea hii sehemu ya 16.
Ethan, naona mtoto mzuri amekutamani.
Sauti ya jini Ethan ilinishtua sana. Nilimwona akiwa amesimama mbele yangu hapa sebuleni, nikamwambia, mwanangu umenishtua bana.
Pole sana.
Bora umekuja. Huyu binti anataka kuonana na mimi. Niende au nisiende?
Wewe moyoni mwako unahisi nini?
Sisi chochote zaidi ya kutotu kujua niende au nisiende.
Ni msichana mzuri huyo. Ana kila sifa ya kuwa mwanamke wako.
Mwanamke wangu tena?
Ndio.
Kwa nini awe mwanamke wangu ikiwa Bianca yupo, Camila pia yupo?
Leo magari yanagongana.
Magari yanagongana kivipi? Sijakuelewa.
Camila, ninapozungumza hivi sasa, anaingia ofisini kwa Bianca na anakwenda kumweleza historia nzima ya mahusiano yenu toka mlipokuwa watoto. Je, unahisi nini kitakachotokea baada ya Bianca kulijua hilo?
Yaani kiukweli Ethan, naomba unisaidie katika hilo. Nisaidie ndugu yangu. Nisaidie rafiki yangu, nisaidie.
Sina uwezo wa kukusaidia.
Kwa nini hauna uwezo huo wa kunisaidia?
Ninaposema sina uwezo wa kukusaidia, inamaanisha ya kwamba sasa hivi ninavyozungumza na wewe, tayari wameshazungumza.
Sasa nitafanyaje? Si ataniua huyu mwanamke? Hapo jini Ethan alikaa kimya huku akionekana kufikiria jambo la kufanya, na kisha akaniambia,
Nenda kwa huyu msichana wa Kiarabu, alafu zima simu na usirudi leo nyumbani.
Sasa kwa kufanya hivyo uone kwamba inaweza ikaleta shida hili jambo?
Hiyo ndiyo njia pekee ya kuepukana na hasira ya Bianca. Endapo atarudi na akakukuta, basi tambua kwamba ni tatizo kubwa zaidi. Nina imani ya kwamba unaifahamu hasira yake.
Ndiyo naifahamu.
Basi fanya nilichokuambia. Nenda kwa huyo binti.
Hapo nilimtazama jini Ethan kwa sekunde kadhaa na kisha nilikubaliana naye. Niliingia bafuni na kuoga haraka haraka. Nilivaa t-shirt, hood nyeusi, jeans nyeusi, kofia nyeusi pamoja na raba nyeusi, yani full black. Nilitoka sebuleni nikamkuta Ethan akiwa bado ananisubiria.
Hapo umependeza.
Eti?
Ndio.
Basi kweli nikatoka nje nikaingia katika gari langu jingine ambalo lilinunuliwa siku mbili zilizokuwa zimepita, na toka tulinunue sikuwahi kabisa kuliendesha. Ethan naye huyu jini aliingia kwenye gari hili na kisha tukaianza safari. Sasa hoteli gani itakuwa ni nzuri ya mimi kuweza kukutana na huyu msichana?
Serena Hoteli.
Ile Serena Hoteli kubwa sana. Si unazungumzia ile Serena Hoteli kule Posta?
Hiyo hiyo.
Kutokana na foleni za hapa na pale, nilifika katika hoteli hiyo baada ya kama lisali moja hivi. Nilisimamisha gari langu, nikasimamisha kwenye maegesho ambayo sio rahisi kwa gari hili kuweza kuonekana. Kutokana na kofia ambayo nilikuwa nimeivaa, sio rahisi sana kwa watu wa kawaida kuweza kunifahamu. Nilifika mapokezi, nikapokelewa pale na wadada wazuri wawili. Wakanitajia bei za vyumba vyao. Nikatoa kadi yangu maalum ya bank ambayo hutumia kuweza kulipia baadhi ya vitu, nikalipa pale chumba chenye hadhi ya rais kwa siku mbili, na kisha nikakabidhiwa pale kadi ya kuweza kufungulia mlango na kuingia ndani.
Nikiwa niko ndani ya lifti sasa, niko na jini huyu Ethan, simu yangu ilianza kuita. Nilitoa mfukoni nikakuta ni Bianca ndiye alikuwa ananipigia. Ethan alitingisha kichwa na akaniomba nisiweze kuipokea hiyo simu. Basi kweli nikairudisha mfukoni simu hii huku ikawa inaendelea kuita. Nikafika katika chumba hiki ambacho kina kila aina ya kitu, hadi gym ndogo imo ndani ya hiki chumba. Tulipohakikisha kukikagua chumba hiki, mimi pamoja na jini Ethan nilimpigia simu binti huyu nikamweleza ni wapi nilipo, na kweli aliniahidi ndani ya muda mfupi tu ataweza kufika hapa hotelini. Sasa Ethan, huyu binti anakuja, unanishauri vipi nipite naye?
Upite naye kwa maana ipi?
Yaani nile mzigo.
Hayo ni maamuzi yako, siwezi kukuingilia.
Ila usije ukawa unasababisha matatizo ujue.
Kuna siku nimeshawahi kukusababishia matatizo kwenye maisha yako?
Hapana.
Sasa iweje leo tena kwa msichana wa kawaida tu muuza duka ndio kusababishia matatizo?
Unaweza ukahisi kwamba Bianca anahitaji kuzungumza nini na mimi? Nini ambacho anataka kuniambia? Kabla Ethan hajanijibu chochote, simu yangu ilianza kuita. Nilitazama kwa haraka haraka nikakuta ni namba ya binti wa Kiarabu. Nilipokea na kisha nikaiweka sikioni mwangu. Nimeshafika hapa Serena. Okay, sawa. Nimeacha maagizo hapo mapokezi, watakuleta ni wapi nilipo. Niulizie nani? Ngoja niwapigie. Nilinyanyua mkonga wa simu ya mezani, niliwapigia mapokezi na kuwapa maelekezo. Niliwaeleza kwamba wamlete binti huyo wa Kiarabu sehemu nilipokuwa. Mhudumu aliyekuwa amepokea simu hii akanijibu kwa heshima zote kwamba sawa kaka. Mimi nikamtaarifu yule binti wa Kiarabu ya kwamba wanakuleta. Akasema sawa. Basi nikakata simu hii na kisha nikaiweka mezani.
Ethan, mimi naondoka zangu. Furahia siku yako.
Sasa unakwenda wapi tena Ethan?
Nakwenda kwa Mary. Japo siku hizi hutaki kumsalimia dada yako, ila anaendelea vizuri.
Basi poa, baadaye mimi nitampigia simu.
Ni wewe tu.
Ila dadangu si unamlinda vizuri?
Ya, hakuna tabu yoyote.
Sawa, basi nashukuru kwa hilo. Naam, jini huyu Ethan akapotea kwenye upeo wa macho yangu. Na baada ya muda kidogo, kengele hapa mlangoni ikaanza kuita. Nilinyanyuka kwa haraka na kufika mlangoni. Nilifungua mlango, nilimkuta binti huyu akiwa na mhudumu. Karibu. Asante. Nilifunga mlango na kisha nikamtazama binti huyu wa Kiarabu. Na hapa ilikuwa ni baada ya yeye kuweza kuingia ndani ya hiki chumba. Aise, alikuwa ameumbika kusema ule kweli, kuanzia kiunoni hadi chini, hakika Mungu alikuwa akampendelea. Karibu sana ukae na ujisikie uko nyumbani. Nashukuru Ethan. Siamini kama nimeonana na wewe. Au usijali. Umeonana na mimi tena katika sehemu ambayo haina watu kabisa. Hapo nilizungumza huku nikizima simu yangu ili kuweza kuepukana na fujo za simu ambazo nitapigiwa pigiwa. Tukakaa kwenye sofa zuri, sofa za kifahari zilizopo humu ndani. Ethan, naweza nikakukumbatia? Yawe kuwa huru. Kweli binti huyo alinyanyuka kwa haraka na kunikumbatia kwa nguvu mwilini mwangu. Niliushusha mkono wangu mmoja kulia mpaka kwenye kiuno chake na kisha nikawa namgusagusa maungo yake. Nilimfanya ashushe pumzi taratibu. Aliniachia na kisha karudi kukaa kwenye sofa lake huku akiwa na furaha kubwa sana. Hivyo binti wewe unaitwa nani? Ai, jina langu halisi mimi naitwa Bianca na mimi ni Muhindi. Na okay. Unajua nilihisi wewe ni Mwarabu. Hapana. Mimi ni Muhindi, japo makazi ya babangu na mamangu Yapo nchini Dubai. Kule ni wafanyabiashara wakubwa sana. Sasa kwa nini unauza duka pale kwa yule mzee? Mi pale ni shareholder. Nina hisa zangu kwenye lile duka. Na sio kwamba mara kwa mara huwa ninakuwepo pale. Hapana. Ninakuja kutazama ni nini kinachoendelea. Au nikileta mzigo mpya kutoka Dubai basi ndo ninabahatika kuwepo pale. No, okay, sawa sawa. Kusudio la sisi kuonana, ukiachilia mbali mimi kama shabiki wako, ila nahitaji tuweze kujadiliana mambo kadhaa hususan ya kibiashara. Hapo Priyanka alizungumza kwa msisitizo uliokuwa umenifanya nikae vizuri ili niweze sasa kumsikiliza binti huyu wa Kihindi. Dubai, babangu ana hoteli nyota 5 ile ambayo ipo katika kisiwa. Ghorofa kubwa sana na ni hoteli maarufu sana duniani. Ipo hapo kwenye simu yako, nipate kuiona? Yeah, iko. Binti huyo alitoa simu yake aina ya iPhone iliyokuwa imetengenezwa kwa madini ya dhahabu. Alianza kunionyesha picha za hiyo hoteli. Hoteli hii nilishawahi kuiona kwenye baadhi ya matangazo ya video, ila sikuweza kuifuatilia sana. Hapa baba aliwekeza billions of dollar, ila tunashukuru Mungu pesa ile imesharudi kama miaka miwili iliyopita, na sasa hivi tunakula faida tu. Hongereni sana. Tunashukuru. Ukiachana hiyo hoteli, pia baba ana hisa zake 29% katika shirika la ndege la Fly Emirates. So tuna vitega uchumi vingi tu duniani, ila sehemu ambayo tunahitaji kuwekeza na bado tujapata nafasi ni hapa nchini Tanzania. Naam, msikilizaji, mawazo ya kutamaniwa na huyu binti wa Kihindi nilianza kuyafuta kichwani mwangu. Taratibu nikaona ni binti ambaye akili yake ipo sana katika masuala ya kibiashara. Mi mwanzo nilidhani huenda ananitaka, kumbe mwenzangu ananiletea habari za biashara. Haya mambo yanamkuta sana Ankojay. Anajua anapendwa na mashabiki zake, kumbe mashabiki wanapenda simulizi. Ah, maisha haya. Kwa hiyo nyinyi Tanzania mnataka kuwekeza nini? Tunahitaji kuwekeza katika madini. Kuna mgodi mkubwa ambao katika kufuatilia fuatilia nimekuja kugundua kwamba baba yako mkwe ndiye anamiliki huo mgodi. Nikaona kwamba nikae na wewe, nikupe ofa ambayo tunayo, ili wewe ukazungumze na baba yako mkwe aweze kutuuzia huo mgodi kama hutojali. Mpaka hapo kwanza nilikaa kimya huku nikimtazama Priyanka usoni mwake. Hapo moyoni mwangu nilikuwa nikijisemea kimoyomoyo kwamba ungejua kwamba huyo unayemtaja hapa ni adui yangu nambari 1, wala hata usingezungumza hivyo. Mna ofa gani? Dola bilioni 10. Nyinyi kama nyinyi mna utajiri wa kiasi gani? Net worth yetu kama familia ni dola bilioni 55. Hapo nikafikiria kwa haraka haraka kiasi cha pesa wanachokimiliki hasa ni kikubwa sana kwa duniani, ila kwa utajiri ambao ninao na ninaoendelea kuupandisha kila siku nimewapita kwa dola bilioni kama 35, kwani utajiri wangu ni dola bilioni 90. Japo mara nyingi nimekuwa ni mtu ambaye ninakataza mno makampuni makubwa kama Forbes kunichunguza na kuandika utajiri wangu hadharani. Vipi, mnaweza mkafikiria biashara nyingine ya kuwekeza? Kwa nini? Kwa mgodi ule? Hapana, siuzi. Una maana gani kusema kwamba huuzi? Ule mgodi ni mali yangu. Mzee unayemzungumzia hapa, yeye yuko kama kivuli tu, na alikuwa amenishikia kwa muda. Kutokana na kipindi hicho mimi nilikuwa ni mdogo na sikuweza kujua ni jinsi gani ambavyo ninaweza kuongoza huo mgodi. Tuzungumze biashara ambayo tunaweza tukafanya kwa kushirikiana ili tuweze kuingiza pesa nyingi. Hapo Priyanka alishusha pumzi taratibu huku akionekana kukata tamaa.
Unajua biashara nyingine sijafikiria kwa sasa kwa kweli. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni huo mgodi. Ndio Ethan. Ila jibu lako limenikatisha matumaini kabisa. Lisikukatishe matumaini kwa maana kwamba ni ukweli. Tunatambua kwamba kwenye maisha ya kibiashara ukweli ndio kila jambo. Hivyo nisingeweza kuzungumza ukweli alafu ukaja baadaye ukaugundua ukweli. Nina imani kwamba kuna mambo fulani ni lazima tu utakuwa unaniwazia, hususan swala la kuto kuniamini. Ni kweli hilo nalo lizungumza. Ya, mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana duniani. Utajiri wangu ni mkubwa sana na namiliki hadi kampuni ya kutengenezea magari. We, kampuni gani? Miaka miwili nyuma nilizinunua kampuni za BMW na pamoja na Land Rover ambayo inatengeneza hizi Range Rover. Sikuweka bayana hilo, ila wewe leo ndo nimekwambia. Hivyo zinaendelea kufanya kazi kwa majina yao, ila mmiliki halisi ni mimi. I say? Unajua mimi natumia Range Rover hii mloitoa mwaka huu. Hongera sana. Yaani siamini. Kumbe nimekaa na mmiliki wa kampuni wa gari ninazozipenda. Yeah. I say nakushukuru sana kwa hilo. Ethan, sasa kidogo umeanza kunipa wazo. Wazo gani? Hivi unaonaje tukashirikiana katika biashara ya hoteli kubwa ya kitalii? Kutokana na kwamba mimi ninafahamu swala la hoteli za kitalii, kwa na imani ya kwamba itazaa matunda. Tunaijengea wapi? Hapa hapa Tanzania. Leo hii tumekaa kwenye hii hoteli, umelipa pesa nyingi sana. Je, endapo utakuwa na ya kwako na ukawa na vyumba 15 kama hivi, unahisi siku utaingiza kwa siku utaingiza kiasi gani? Pesa kubwa tu. Hiyo ni vyumba kama hivi. Je, ukiwa na vyumba vingine vyenye hadhi tofauti tofauti utaingiza kiasi gani? Tena uzuri wewe ni maarufu sana, na endapo utaitangaza na watu wakafika hotelini kwako kutokana na jina lako, hivi utapata kiasi gani? Pesa nyingi tu. Siri kubwa ya hoteli ni kwamba kila siku wewe unaingiza pesa, kila muda utaingiza pesa, na nakuhakikishia kwamba utanikumbuka katika hili wazo. Ethan, fanya maamuzi. Hapo nilishusha pumzi huku nikimtazama Bianca usoni mwake kwa tabasamu, kwa maana duniani sijawahi kumuona mtu ambaye anachoka kuingiza pesa. Na nina wazo jingine pia. Jambo gani? Tanzania ni nchi ambayo ina amani sana. Pia jeshi lake lina nguvu. Ila unaweza kuiongeza nguvu zaidi kwa kuanza kufanya biashara ya utengenezaji wa silaha za nyuklia. Hapo macho yalinitoka huku nikiwa nimeshikwa na kigugumizi, kwani kwa jinsi nilivyokuwa ninamchukulia Bianca ni tofauti kabisa na kinywa chake kinavyozungumza au kinavyotoa mawazo ambayo katika maisha yangu mimi sikuwahi kabisa kuifikiria. Silaha za nyuklia? Yeah. Ni biashara ambayo itakupa pesa nyingi sana na nguvu pia serikalini. Ila Bianca, hizo silaha zinapigwa vita sana mataifa mengi sana duniani. Sasa nikisema kwamba nianze kuzitengeneza, huoni kama inaweza kuniletea shida hususan nchi hii ya Tanzania? Huyo Marekani mwenyewe anayewazuia watu wengine kutengeneza hizo silaha za nyuklia, yeye anatengeneza na ana vinu vyake kabisa vya kuzalisha silaha hizo za nyuklia. Na ndio maana nchi kama North Korea hata wawekewe vipi vikwazo na Umoja wa Mataifa, ila bado wanatengeneza makombora haya ya nyuklia. Bianca, hilo swala linahitaji kujitoa. Sijafikia katika huo muda bado. Ndoto yangu ya kuwa mchezaji bora wa dunia bado ninayo akilini mwangu. Acha kwanza umri uendeende kwanza, sijui unaelewa eh? Labda kwa huko baadaye ninaweza kuwa mfanyabiashara wa hayo mambo. Na jambo jingine, unajua sina utaalamu kabisa wa hayo mambo. Hivyo itabidi kwanza inichukue muda mwingi sana katika kuweza kujifunza na kisha nichukue hatua. Ethan, kila jambo ni maamuzi. Una pesa wekeza, kuna kesho na kesho kutwa. Pesa uliowekeza itarudi taratibu, na sio lazima usimame wewe kama wewe kwenye hiyo biashara. Unaweza kutafuta mtu utakayemwamini, atakayesimama kwenye bako. Hivi Unahisi hizi biashara kubwa kubwa duniani kuna wote wanaoonekana kama mabosi? Unahisi ni kweli wao ni mabosi? Sijui. Sio mabosi. Ni kama wewe. Umenunua kampuni za magari ya BMW na Land Rover. Lakini nikisema nikutafute kwenye mtandao kama mmiliki wa hizo kampuni, hutaonekana wewe. Yaani kweli nimefanya hivyo kutokana na kwamba ninahitaji kuwa na nguvu. Nguvu umeshaipata? Bado sijaipata. Nguvu kubwa na nguvu sahihi ni hiyo ya kutengeneza makombora ya nyuklia. Hapa kuna mtu atakayeweza kukubabaisha. Sio Marekani wala sio mtu yoyote. Wewe utakachokuwa unakisimamia ni kwamba unafanya hivyo kutokana na ulinzi wa nchi yako. Yaani mimi ndo niseme kwamba ninaweka ulinzi wa nchi yangu au sijakuelewa hapo ujue? Maana yangu mimi ni kubwa. Unawekeza pesa katika kutengeneza silaha hizo, si ndio, za nyuklia. Ila nyuma yake unaikabidhi serikali, na serikali ndio inaonekana kwamba wao ndio wamiliki. Hata mataifa makubwa yakianza kulalama, sijui vimepanda, sijui vimeshuka, nchi ndio itatoa majibu kwa niaba yako, na hakuna ambaye ataweza kuja kuweza kukuuliza wewe. Bianca, Be, uliniambia kwamba nchi yako ni India. Ndio. Japo biashara za baba yako ziko Dubai, si ndio? Ndio. Katika nchi hizo mbili, kuna nchi yote hapo inayotengeneza silaha hizo za nyuklia? Sidhani. Kwa nini Tanzania na isiwe India au Dubai? Sijakuelewa Ethan. Kwa nini ushauri wako huu usiwapeleke matajiri wa India au Dubai wakafanya hiyo biashara? Kwa nini unataka hapa Tanzania? Umetumwa wewe, si ndio? Nakuuliza, umetumwa? Hapana Ethan, sijatumwa. Siwezi kubeba lawama na dhambi ambayo sitohitaji kuweza kuja kuzijibu mbele ya Mungu siku ya Kiyama. Japo nitapata pesa nyingi sana, ila kuna watu wasiokuwa na hatia watauawa na hayo makombora, kwa maana kwamba hatutengenezi kwa ajili ya kuwa paka au panya, ni kwa ajili ya kuwa watu. Tunateketeza watu wenye roho, tunateketeza watu wenye maono na malengo na matumaini kwenye maisha yao. Sitaki kuwa mkatishaji wa hivyo vitu. Nadhani umenielewa. Ndiyo Ethan, nimekuelewa. Tuzungumze mambo mengine, na kama hauna unaweza ukaenda. Bianca alinitazama kwa macho yaliyojaa unyonge, macho yaliyojaa kukatishwa tamaa. Sina cha kuzungumza Ethan. Bianca alinijibu kwa unyonge huku akisimama akajiweka sawa nguo yake na kisha akanyanyua pale kipochi chake kizuri na kuanza kutembea kuelekea mlangoni. Bianca, nilimuita taratibu, akasimama na kunigeukia. Nilinyanyuka na mimi na kisha nikaanza kutembea taratibu hadi sehemu aliyokuwa amesimama. Nashukuru kwa kuja kwako hapa. Yote tuliyozungumza nitaifanyia kazi, na yapo ambayo sitaweza kuifanyia kazi. Hapo nilizungumza hivyo huku nikimkabidhi mkono wangu wa kulia Bianca. Akatazama kiganja changu kwa sekunde kadhaa na kisha akanipa naye mkono. Kitendo cha kugusanisha viganja vyetu vya mikono, nilihisi kama vile akili na hama. Msisimko ambao nilikuwa nimeupata, hakika sijawahi kuupata kutoka kwa mwanamke wa aina yoyote katika kipindi chote cha ujana wangu. Sijawahi kukutana na mwanamke ambaye kitendo cha kugusana tu mikono yetu kinazalisha mambo mengine, sijawahi. Bianca alijaribu kuweza kuchanisha kiganja chake na kiganja changu, ila nilijikuta nikiendelea kuung'ang'ania mkono wake. Naomba niende Ethan. Hapana. Kwa nini hapana? Nahitaji uendelee kuwa nami siku hii. Ethan, una mke nyumbani ambaye anakusubiria. Tafadhali nakuomba uniache niweze kuondoka. Bianca hakupata bahati ya kuzungumza neno lake la mwisho, kwani tayari nilikuwa nimeshamvutia kifuani mwangu. Hapo nilianza kumpigia mabusu. Hakika, alizidi kunichanganya na kunipagawisha. Tukatulia kwanza kwa sekunde kama 20 huku tukiendelea kupigana mabusu. Bianca kwa haraka Akajitoa mikononi mwangu na kusimama hatua kama mbili kutoka sehemu ambayo mimi nilikuwa nimesimama. Ethan, hili jambo sio sahihi. Kwa nini? Mimi na wewe hatuna mahusiano ya kimapenzi, ila tunaweza tukawa nayo. Katika maisha yangu, kitu ambacho nakiogopa ni kuwa na mume wa mtu. Mamangu amekuwa akinisisitiza kila kukicha juu ya jambo hilo. Ni kweli natambua unayo pesa, wewe ni handsome boy, mwanamke yote anaweza kukupenda, ila kwangu samahani kwa hilo Ethan. Bianca, tafadhali, nahitaji kuwa na wewe wakati huu. Hilo swala la mimi kuwa mume wa mtu lisikutishe. Sijavalisha pete mtu yoyote wala kuvalishwa pete ya ndoa. So nina maamuzi yangu na pia nina maisha yangu. Ninajua nani awe wangu na nani asiwe wangu, hata kama nipo naye, ila nina maamuzi bado ya kuweza kuamua. Laiti kama ungeweza kushuhudia pete kwenye kidole changu hiki, basi ungesema hayo ambayo umeweza kuyazungumza. Ethan, natambua wanaume mmebarikiwa kuwa na ndimi zenye maneno matamu sana. Maneno ambayo mwanamke yoyote atakayeweza kuisikia, basi ni rahisi kuweza kulainika na kuingia katika mtego wa mwanaume. Ethan, nimefanya kazi na wanaume wengi sana, wenye pesa na wasiokuwa na pesa, na wengi wanaonekana kunitamani, na hata mmoja wao hajaonesha hata mboni ya kunipenda. Najiheshimu Ethan, najithamini na najitambua pia Ethan. Tafadhali naomba uniache niende. Bianca alizungumza kwa msisitizo huku akinikazia macho. Nilimsogelea ila karudi nyuma. Nilipiga hatua tena akarudi tena nyuma, na mwishowe akajikuta akiwa ukutani. Nilisimama umbali wa sentimita 2 tu huku nikimkazia macho. Ethan, nisaidie rafiki yangu. Huyu mwanamke mbona amekuwa ni mgumu kiasi hiki? Hapo nilizungumza kimoyomoyo huku nikiendelea kumtazama Bianca ambaye macho yamemtoka, huku nikisikia jinsi mapigo yake moyo yanavyodunda kwa nguvu, mithili ya mtu ambaye ameshikiwa mtutu wa bunduki na amepewa sekunde 30 tu za kusali sala yake ya mwisho.
Wewe si umembania wazo lake alilokupa na umemshushua. Unahisi katika hilo anaweza kuwa mrahisi rafiki yangu?
Hapo nilisikia sauti ya Ethan ambaye ni jini akizungumza nafsini mwangu pasipo Bianca kuelewa ni kitu gani kinachoendelea. Na mimi nikamjibu kimoyomoyo jini huyo Ethan kwa kumwambia, sasa Ethan, yale mawazo aliyoyaleta kwangu ni magumu sana kuyaamua. Unataka bali Tanzania ije kuwa kisiwa cha damu?
Haiwezi kufika katika hili. Binti huyu amekupa maono ya maana, maono halisi kabisa ya nguvu. Pesa bila silaha hakuna kitu. Pesa bila jeshi hakuna pesa. Power unayohitaji haiwezi kuja kwa kumiliki mabilioni ya dola. Sawa.
Hapo nilishusha pumzi huku nikiendelea kumtazama Bianca usoni mwake. Kwa sasa Ethan, unataka niwe mtengenezaji wa mabomu ya nyuklia?
Unahitaji nguvu? Iko wapi nguvu yako?
Hujanijibu swali Ethan.
Ukijibu swali langu, basi utaona jawabu la swali lako. Unahitaji nguvu au unahitaji pesa bila ya nguvu?
Nahitaji nguvu lakini pia nahitaji pesa.
Ungana na Bianca, atahakikisha kwamba ndoto yako ambayo siku zote umekuwa nayo inakwenda kukamilika.
Sasa itakuwaje kuhusiana na Camila pamoja na Bianca?
Acha upumbavu Ethan. Unahisi kila kitu nitakupa mimi? Inabidi ifikie hatua kupitia binadamu uwezo wako ufanikiwe, na kufanikiwa kwenyewe ndio huko. Siwezi kukupa kombora la nyuklia hapa bila ya wewe kuweza kuhangaika. Utajiri ambao nimekupatia kutoka katika familia ya mzee wako Klopp unatosha. Kuushusha ni jukumu lako na kuongeza pia ni jukumu lako. Ninachokifanya mimi ni kuhakikisha kwamba kila ulilolipanga na kuniomba linakuwa jepesi na linakwenda kama vile unavyohitaji. Nadhani umenielewa Ethan.
Nimekuelewa. Hapo nilizungumza kimoyomoyo pasipo Bianca kuweza kuelewa ni nini nilichokuwa nakizungumza. Bianca, unaweza kuondoka, ila nahitaji uweze kusikiliza kile ninachohitaji kuweza kukwambia. Ethan, Kama ni swala la mahusiano, tafadhali na kuomba uweze kusahau. Nipo tayari kufanya biashara ya silaha za nyuklia. Sawa. Just sawa only. Yeah, nimetoa ushauri. Mimi nimemaliza jukumu langu. Hayo ni maamuzi yako Ethan. Kama vile uliweza kunijibu kwamba kuna mambo utayafanyia kazi na kuna baadhi hutaweza kuyafanyia kazi. Kwa hivyo sitohitaji kuweza kujua ni yapi utayafanyia kazi au ni yapi hutayafanyia kazi. Nadhani umenielewa Ethan. Hapo Bianca alizungumza kwa msisitizo huku akiwa amenikazia macho. Nilimshika kiuno chake na kumvutia kifuani mwangu. Nisikilize Bianca. Nahitaji uwe mwanamke utahakikisha unatimiza malengo yangu. Malengo yako? Nitimize malengo yako? Vipi kuhusu malengo yangu? Nani atakayeweza kuyatimiza? Nitayatimiza mimi. Hujanishawishi Ethan. Tafadhali nakuomba niweze kuondoka. Sitaki. Ethan, wewe ni mtu mzima, mfanyabiashara mkubwa, lakini pia ni mchezaji mwenye kipaji kinachotolewa macho na makocha wengi tu. Sidhani kama mwisho wa maisha yako unahitaji uishie jela kisa tu umenibaka. Sipo katika mudi ya kufanya mapenzi kwa sasa, kwa naomba niondoke. Kila nikikutazama macho yako, midomo yako, ninajikuta hisia zangu zinazidi kunipanda. Hebu tafadhali naomba unishike hapa. Hapo nilizungumza kwa sauti ya mahaba huku nikiupeleka mkono wa Bianca katika sehemu alipokuwa yuko askari wangu. Bianca kwa haraka haraka akautoa mkono wake. Ethan, nataka kuondoka, please. Bianca alizungumza huku machozi yakimlengalenga usoni mwake. Taratibu mimi nikarudi nyuma hatua mbili huku nikiwa namtazama. Mimi sijakutamani Bianca. Nakuhitaji. Sipo kwa ajili ya mapenzi Ethan. I'm sorry. Bianca mara baada ya kuzungumza hivyo alitembea kwa haraka haraka hadi mlangoni. Akakishika kitasa cha mlango na kisha akasimama kwa dakika mbili huku kichwa chake akiwa amekiinamisha chini kwa mawazo mengi mno. Nikashtukia tu kukiona kipochi alichokuwa amekishika kikimpokonyoka mkononi mwake kikaanguka chini. Alinigeukia na kunitazama na kisha kwa kasi akanikimbilia na kunirukia. Cha kumshukuru Mungu ni kwamba Bianca sio mzito sana. Nikawahi kumdaka huku miguu yake akiwa ameipitisha kiunoni mwangu na mikono yake akiwa ameipitisha shingoni mwangu. Nilimshika vizuri ili asiweze kuanguka. Hapo tukaanza kupigana mabusu huku nikiwa natembea sasa kuelekea kitandani. Nilimlaza kitandani Bianca, nikafungua vifungo vya shati lake, nikamtoa pale nguo yake ndani. Nikaanza pale kufanya yale ambayo mtoto wa kiume anatakiwa kuweza kuyafanya. Bianca aliendelea kutoa vilio vya kimahaba huku mikono yake ikiendelea kunipapasa kila mahali mwilini mwangu. Ethan, unanipenda kweli? Ya, nakupenda. Kwa kila hali unanipenda? Ndio, ninakupenda Bianca, na hakika wewe ni mwamba. Wewe ni mwanamke ambaye unaweza kunifanikishia ndoto zangu. Ebu apia kwa Mungu wako Ethan kama hutaweza kuniacha. Haki ya Mungu ninakuwa pia Bianca, nakupenda sana. Mara baada ya kuwa pia, taratibu Bianca akanivuta kwake, akaanza kunipiga mabusu. Mimi nikamtoa nguo zake zote. Nilijikuta nikishtuka sana, kwani Bianca katika sehemu zake za siri alikuwa na jinsia mbili, jinsia ya kiume na jinsia ya kike, jambo ambalo likasababisha hisia zangu zote kunihisha, huku askari wangu akilala doro taratibu kabisa. Mwili ulianza kunitetemeka taratibu, huku nikimtazama Bianca ambaye naye yuko katika hali ya majonzi. Ukimya wa kama dakika 5 hivi ukawa umetawala humo ndani. Nilivuta pumzi nyingi mno na kisha nikaanza kuzishusha taratibu, huku nikihakikisha ya kwamba ninapambana na wasiwasi wangu huu uliokuwa umenitawala muda huu. Taratibu Bianca akanyanyuka na kukaa kitako huku akinitazama kwa masikitiko makubwa mno. Ethan, Ndio maana nilikuuliza kama kweli unanipenda. Natambua hali kama hii inawashinda wanaume wengi ambao wananihitaji. Bianca alizungumza kwa sauti ya upole na unyonge mkubwa mno. Katika maisha yangu nilikuwa ninasikia kwamba kuna watu wanawake wana jinsia mbili, ila sikutarajia kama ipo siku nitakuja kuweza kukutana naye.
Hapo Bianca taratibu alianza kumwagikwa na machozi huku akiwa anatazama chini. Ila upendo wangu hauwezi kuweza kuyumba kwako. Ninakupenda Bianca. Hapo nilizungumza kwa kujikaza ili kumpa matumaini, ila ukweli ni kwamba nilikuwa naogopa kupita maelezo. Kweli Ethan? Ndio Bianca. Nimekupenda kwa kila hali. Hapo taratibu Bianca akanikumbatia kwa furaha huku akiendelea kulia. Ni jinsia gani inafanya kazi kupita nyingine? Jinsia ya kike ndio ambayo ina nguvu. Ila hii ya kiume haina nguvu kabisa. Kweli? Ndio. Unaonaje tukatafuta madaktari professional wakakufanyia upasuaji na ukawa na jinsia moja tu ya kike? Nimeshajaribu kutafuta madaktari toka utotoni. Ila madaktari wengi wanadai kwamba nikifanyia upasuaji kuna uwezekano wa 75% nikapoteza hisia zangu za kike, na isitoshe wamedai kwamba naweza nikafa kabisa. Mmetafuta madaktari wangapi waliotoa majibu yayo? Kama 25 hivi. Hadi mamangu alikata tamaa na kuamua tu kuniacha nikue hivi hivi. Umeshawahi kufanya mapenzi na mwanaume? Ndio, nimeshafanya na boyfriend wangu wa kwanza kabisa, ambaye kwa sasa ni marehemu, alishafariki kwa ajali ya gari miaka kama 6 iliyopita. Na baada ya hapo sikuwahi kukutana kimwili na mwanaume. Nimekuwa tu nikitumia midoli ya plastiki kujiridhisha mimi mwenyewe. Hapo kwanza nilishusha pumzi taratibu huku nikijaribu kuweza kuirudisha hali yangu ya kawaida. Wasiwasi na uoga ulianza kupungua na mwisho wa siku ukaisha kabisa, na nikaona hali hii ni jambo tu la kawaida. Nikijaribu kukutafutia daktari bingwa, upo tayari kuweza kufanya upasuaji? Ndio. Nipo tayari Ethan. Hii hali naichukia sana. Siipendi. Nashindwa kuvaa nguo ya ndani nikiwa niko beach, kwa maana kwamba nakuwa nachoreka. Na okay, sawa, nimekuelewa. Hapo niliuchukua mkono Bianca na kisha nikaushikisha kwa askari wangu ambaye taratibu alishaanza kurudi katika hali yake ya kawaida, na ndani ya muda mfupi akarudi katika hali yake ya kawaida. Nilimwandaa pale Bianca hadi akawa yuko tayari kabisa, na taratibu mimi nikaanza kuliamsha dude, na kusema ule kweli, tunda la Bianca ni tamu mno. Asikwambie mtu. Siku hii nzima ilikuwa ni siku yetu ya furaha, huku kila muda ambao Bianca alikuwa anahitaji utamu wangu siku sita kumpa. Siku iliyofuata majira ya saa 12 za jioni, Bianca akaondoka hotelini hapa. Mimi ndo nikawasha simu yangu. E bana, nikaanza kukutana na meseji nyingi zinaingia kutoka kwa Bianca, huku meseji nyingine zikitoka kwa Mbilinyi. Nikampigia simu mlinzi wangu Mbilinyi, simu yake ilipokelewa kwa haraka mno. Mkuu, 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 upo salama kweli? Mbilinyi alizungumza kwa sauti ya wasiwasi, nikamwambia uko wapi kwani? Mkuu, nipo hapa kwako. Bwana shemeji yuko tu ndani, anasali na anakuombea ile mbaya, yani ili usije ukapatwa na mabaya huko uliko. Yani Bianca anasali? Ndio mkuu, kwa maana kila mmoja anatambua kwamba umepatwa na jambo baya. Hapana, nilikuwa kwenye kikao cha siri ambacho sikuhitaji mtu yote aweze kukifahamu. Wapi huko mkuu? Nakuja nyumbani sasa hivi. Okay, sawa. Hapo nilikata simu nikaondoka ndani humo. Nikakabidhi pale kadi ya kufungulia mlango wa chumba nilichokuwa hapo, na kisha nikaingia kwenye gari langu, na kisha nikaanza safari kurudi nyumbani kwangu. Kutokana na foleni za hapa na pale, ilinichukua kama lisali 1.5 kufika nyumbani. Kitendo cha kuingia getini nilimkuta pale Bianca akiwa amesimama kibarazani. Nikashuka kwenye gari. Alinikimbilia kwa haraka na kisha akanikumbatia huku akiwa analia. Ulikuwepo wapi mme wangu? Ni historia ndefu sana mke wangu. Nilizungumza huku nikiwa nimejawa na mshangao, kwa maana jini Ethan amenieleza kwamba Bianca atanikasirikia sana kwa sababu kuna mambo mengi ameambiwa na Camila kunihusu. Jamani pole. Kuna watu walikuteka kwani? Tutazungumza mke wangu. Nilisema hivyo huku nikimtazama mlinzi wangu Mbilinyi ambaye naye pia Alikuwa ametoka hapa nje. Mkuu, habari yako? Salama. Samahani shemeji, samahani, unaweza kuniruhusu nikazungumza na mkurugenzi hapa? Sawa. Tukazunguka eneo la nyuma ya nyumba hii na huyu mlinzi wangu Mbilinyi. Tulikaa kwenye eneo lenye baa ndogo ambayo ina vinywaji vya kila aina. Oya mkuu. Mkuu ulikuwa wapi? Mbilinyi alizungumza huku akinitazama kwa umakini sana. Na kabla sijamjibu kitu chochote, simu yangu ilianza kuita. Nilitoa mfukoni nikakuta ni namba ya yule binti wa Kihindi, Bianca. Nikaipokea na kisha nikaiweka sikioni mwangu. Niambie mume wangu, umeshafika nyumbani? Ndio, nimefika. Nitakupigia baada ya muda kidogo. Okay, sawa, nami nimeshafika hapa, nimetoka kuoga, nataka kupumzika kidogo ili niupe mwili wangu nguvu, kwa maana soko mechi zile. Sijawahi mimi kufanya vile jamani. Okay, sawa, baadaye. Okay, nakupenda sana Ethan. Yaani hapa umenimaliza hamu zangu zote. Yaani sijui hata nisemaje. Okay, sawa, baadaye, haina neno. Okay, poa mpenzi wangu. Nilikata simu na kisha nikairudisha mfukoni. Mkurugenzi, ulikuwa na mwanamke? Mbilinyi aliniuliza huku akinikazia macho, nikamwambia ndio. Mkuu, kwa nini sasa? Ikiwa mke wako ni mzuri na anakupenda sana. Ilikuwa ni lazima kwa mimi kuweza kuondoka jana na kurudi leo, kwa maana ninazitambua hasira za mke wangu. Kwani mmekosana? Hapana, ila jana Camila alimfuata Bianca na alijitambulisha kwamba yeye ndiye mwanamke halali kwangu. Hivyo unahisi ni kitu gani ambacho kingeweza kutokea kama angenikuta hapa? Sasa mkurugenzi, kwa nini hukuniambia? Ningekwambia Bianca angekukaba sana, ungeweza kuitoa hiyo siri. Namfahamu Bianca. Angekuwa yuko hata tayari kuweza kukubana kuhakikisha kwamba unazungumza ni sehemu gani nilipo, na ungeshindwa kuweza kumwongopea. Na ndio maana sikuzungumza chochote kwa mtu yoyote. Ila mkuu, siku nyingine kabla kwenda sehemu nyingine, basi mimi naomba uwe unanifahamisha, kwa maana kwamba ulinipa jukumu la kuyalinda maisha yako. Hivyo ni jukumu langu kufahamu kila sehemu ambayo utakwenda. Mbilinyi alizungumza kwa msisitizo kana kwamba yeye ndiye bosi wangu. Nikamwambia okay, sawa, nimekuelewa. Nisamehe katika hilo. Usijali mkurugenzi. Naweza nikamfahamu huyo msichana mwenyewe. Ni yule wa duka la perfume. Mbilinyi akabaki ameduaa tu. Nisikilize Mbilinyi, unatakiwa kuitunza hii siri. Sihitaji mke wangu aweze kufahamu jambo la aina yoyote. Sawa mkuu, mimi nimekuelewa. Basi tukarudi sebuleni, tulimkuta Bianca akinisubiri. Moja kwa moja tukaelekea chumbani kwetu. Ulikuwa wapi mume wangu? Bianca alizungumza kwa sauti ya unyenyekevu huku akiwa ananitazama kwa upole mpaka nilijihisi mkosaji kwake. Nilikuwa niko sehemu moja hivi. Sehemu ambayo haina jina mume wangu eti? Jina lipo, ila ilikuwa ni kikao cha siri sana ambacho sikuweza kumweleza mtu aina yoyote, kwa maana kwamba niliambiwa iwe siri yangu. Nani alikuambia mume wangu jamani? Ukashindwa kuniaga hata mimi? Au na mimi huniamini mke wako? Nakuamini sana tu mke wangu. Ila kuna mambo mengine ya siri sana ambayo kama mume wako ninahitaji kuweza kuyashughulikia, na endapo yatakamilika basi ndo nitaweza kuweza kulifikisha kwako. Hapo nilizungumza kwa upole, lakini moyoni mwangu nilisikia nafsi yangu moja ikinisuta kisawasawa, kwani sikuwa katika kikao cha aina yoyote ambacho kina usiri wa kumfanya mke wangu sifahamu. Okay. Sawa mume wangu. Ila ukiona siku nyingine kuna kikao kama hiko, wewe niambie mke wangu, bwana mimi nakwenda kwenye kikao. Hata usiponihitaji ni kikao cha aina gani, mimi nimuelewa na nitaelewa kwamba mume wangu upo katika hali ngumu, hali ya kubanwa, na ndio maana umezima simu yako. Ila unapoondoka tu kimya kimya, simu unazima na hata walinzi wako haujawaeleza kitu, haki ya Mungu, unatoka katika wasiwasi mkubwa sana mume wangu. Sawa baba? Sawa mke wangu. Nakuomba uweze kunisamehe katika hilo. Nimekusamehe katika kila jambo. Jana nilikuwa nimepaki nguo zangu kwenye begi.
Nilihitaji kuweza kuondoka na kwenda kuishi mbali na wewe. Ila mwisho siku nikaona kufanya hivyo sio jambo sahihi kwenye maisha yangu ya mahusiano. Kumkimbia adui na kumwachia ngome ni kosa. Nikaona ni vyema nihakikishe kwamba ninapambana hadi tone langu la mwisho la damu la uhai wangu. Maneno ya Bianca kidogo yalinishtua, ila nikajifanya kama sijafahamu jambo lolote. Nikamwambia unamaanisha nini mke wangu, sijakuelewa kwa kweli. Jana kuna msichana alikuja ofisini kwangu. Ni mzungu. Asili yake ni Mjerumani. Alijitambulisha kwa jina la Camila. Na imani ya kwamba unalifahamu hilo jina au unamfahamu huyo mzungu. Ya, namfahamu. Alinipa mikwara, alinitishia sana kwamba niachane na wewe. Kwani yeye ndo mwanamke wako, tena ndo mwanamke wako wa kwanza toka mlipokuwa watoto. Kiukweli Ethan, niliumia sana. Nilijikaza sana kutokumjibu kitu kibaya yule dada kutokana na kwamba alikuwa amenikuta katika hali ambayo nina hofu ya Mungu. Ila kama angenikuta kipindi kile nikiwa simwamini Mungu na naamini uwezo wa binadamu, hakika pale kazini pangechimbika ise jana. Alijibaraguza sana kwangu na kunionyesha mpaka picha zenu sijui za kipindi hicho, na akadai kwamba wewe unanitumia tu mimi ili kuweza kulipiza kisasi cha wazazi wako sijui. Niliumia sana Ethan, na nikakuona wewe ni katili sana. Ila nikasemezana na Mungu wangu. Nilimuita Mungu na kumuuliza kwamba ni kweli huyu msichana anachokizungumza, ila Mungu alinifariji na kunieleza kwamba nipambanie mahusiano yangu, na ndipo nilipogairi kuweza kuondoka nyumbani kwako. Hapo nilikaa kimya huku nikimsikiliza Bianca kwa makini. Hasira dhidi ya Camila ilianza kunitafuna moyoni mwangu taratibu. Ethan, najua kwenye maisha kwamba hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja. Hata kama mwanaume anampenda sana mke wake, ila ni lazima atachepuka na atakuwa na mwanamke wa pembeni. Nakuomba sana Ethan wangu, unipende, niwe mwanamke wako wa kwanza. Hata kama ukichepuka, tafadhali na kuomba hao wanawake zako wa nje uweze kuwazuia wasinisumbue, na wala siku usinionyeshe kwamba una mwanamke. Nitaumia sana, na moyo wa nyama na sio moyo wa chuma. Tafadhali sana mume wangu. Bianca alizungumza huku akibubujikwa na machozi. Nilizidi kushangaa mara baada ya kumwona Bianca akinipigia magoti huku akiendelea kulia kwa uchungu. Unyenyekevu wa Bianca ukasababisha maumivu makubwa mno ya kujutia. Ni kwa nini anamsaliti mke wangu? Ni kwa nini namtendea maovu mke wangu? Sijawahi kuona mwanamke kama huyu kwenye hii dunia. Nakupenda sana Ethan wangu. Nakupenda sana mume wangu. Ninakupenda pia mke wangu. Kiukweli naomba unisamehe. Nilizungumza huku machozi yakinibubujika usoni mwangu. Taratibu nami nikajikuta nikipiga magoti yangu chini na kumkumbatia kwa nguvu mno Bianca. Nimekusamehe mume wangu, ila naomba jambo moja tafadhali. Niombe tu mke wangu, na niko tayari kuweza kulifanya jambo lolote. Nakuomba ukumbuke kinga huko unapochepuka. Wewe ni mwanamichezo. Hakuna klabu kubwa duniani itakayokusajili pale tu itakapokukuta kwamba afya yako sio nzuri. Hautocheza vizuri pale utakapojigundua kwamba una maradhi fulani mume wangu. Tafadhali sana na kuomba mume wangu, kumbuka kutumia kinga. Kinga ni bei nafuu, ila zina umuhimu mkubwa kweli kwenye maisha yetu ya sasa na hata hapo baadaye. Kwa maana ni lazima tutakuwa na watoto. Sihitaji watoto wetu hapo baadaye waje kuzaliwa na maambukizi ya virusi ikiwa ni kosa la baba. Tafadhali sana mume wangu, naomba ulikumbuke hilo. Maneno ya Bianca yalizidi kunikata moyoni mwangu, mithili ya kisu kikali kilichokuwa kinakatakata nyama ndani ya mwili wangu. Hata kama ni mke, basi Bianca ni mwanamke mwenye ufahamu mkubwa sana na anayejitambua nini thamani ya kuwa mke. Ni tofauti sana na wanawake wengine wanaotanguliza wivu wa ajabu mbele na wanasahau ya kwamba kuna maneno ambayo Wakiwaambia waume zao kwa upole na unyenyekevu, basi itakuwa ni sala kubwa sana kumrudisha mume kwenye mstari kuliko kumweleza kwa ukali, jambo litakalomfanya zidi kuendelea kuchepuka miaka kwa miaka hadi kufa kwake. Kiukweli, machozi yalianza kunibubujika taratibu. Nilikumbuka jinsi nilivyolala na Queen pamoja na Latifa. Kumbukumbu za wanawake wote ambao nimetembea nao hadi huyu mpya Bianca, zote ziliujaza moyo wangu hatia kubwa sana. Nafsi moja ilikuwa inanishauri niweze kufunguka, nizungumze ukweli nilivyomsaliti kwa wanawake hawa, na ikiwezekana nimtajie na majina yao kabisa. Lakini nafsi nyingine ilikuwa inasita kabisa. Na hapo ndipo taratibu Bianca kwa kutumia vidole vyake vya viganja vyake alianza kunifuta machozi yaliyokuwa yananibubujika usoni mwangu. Alinifuta kimya kimya pasipo kuzungumza neno la aina yoyote. Mume wangu, kiukweli ninakupenda sana. Bianca aliendelea kuzungumza kwa unyenyekevu na kuzidi kunipa maumivu mno. Taratibu Bianca alinikumbatia kwa nguvu na kuanza kulia taratibu. Kwa nini nimekuwa shetani? Kwa nini nimekuwa msaliti kwa huyu mwanamke? Nilijiuliza maneno hayo kichwani mwangu, na kwa bahati mbaya sikufanikiwa kupata jibu la haraka. Baada ya kama dakika 20 hivi, Bianca alianza kuandaa vitu vyote ikiwamo chakula. Usoni mwake hakuonyesha huzuni ya aina yoyote. Hata mlinzi wangu Mbilinyi mwenyewe alishindwa kugundua kwamba huko ndani nilipotoka nimetoka kwenye wakati mgumu sana ambao umepelekea moyo wangu kularuliwa vipande vipande. Ah, boss, mbona umekuwa ni mnyonge sana? Shemeji amefahamu nini? Mlinzi wangu Mbilinyi aliniuliza kwa sauti ya chini sana huku tukiwa tumekaa sebuleni. Nikamwambia hapana. Ila ni nini boss? Hivi kupigwa kwa ngumi na kupigwa kwa maneno, kipi ambacho kina afadhali? Ah, bora maneno mkuu. Bora mtu akupiga kwa maneno kuliko kukupiga kwa ngumi. Hapo nilimtazama mlinzi wangu Mbilinyi kwa jicho kali mno, kwa maana jibu lake alilolitoa nina imani ya kwamba hajawahi kukutana na kibano cha maneno kama hiki ambacho mimi nimekipitia chumbani. Jamani, chakula tayari, Bianca alizungumza huku akisimama eneo la mezani. Tukanyanyuka pale na mlinzi wangu Mbilinyi tukaelekea katika meza hiyo ya chakula. Bianca aliniandalia chakula changu na baada ya kusali sala ya chakula alianza pale kunilisha kwa furaha mno. Jamani, kusema ule ukweli, hata meno yangu yenyewe yalikuwa yamepoteza kabisa ujasiri na nguvu ya kutafuna hiki chakula nachokitafuna. Nilikuwa ni mdogo kuliko kitu chochote humu ndani. Nilikuwa najiona sina thamani yoyote. Mume wangu, kwani kuna tatizo gani? Nilishtuka kutoka kwenye dimbwi la mawazo ambalo bado lilikuwa linaendelea kutafuna kichwa changu. Kwani unajisikia vibaya tukupeleke hospitali mume wangu? Hapana. Kuna mambo nayawaza kidogo mke wangu. Jamani, ndo umepoteza hata hamu ya kula? No, nakula mke wangu, nakula. Niliendelea kujilazimisha kula chakula hiki ambacho sikuhisi hata ladha aina yoyote kinywani mwangu. Nilibakisha pale chakula kichache sana, nikanywa glasi moja ya juisi ya chungwa na kisha nikaelekea chumbani kwetu. Nilioga haraka haraka na kisha nikarudi kitandani. Ethan, Bianca aliingia humu huku akiwa ananiita. Naam. Kama unaumwa twende muda huu mume wangu. Usije ukazidiwa. Hapana mke wangu. Kiafya niko safi kabisa, ila tu kuna jambo ambalo linanisumbua sana akilini mwangu. Je, ni muhimu sana sisi kuweza kulizungumzia kabla kulala? Nafikiri hivyo, kwa maana nikiendelea kukaa nalo hadi asubuhi pasipo kuweza kukushirikisha, na maana kabisa mishipa kichwa changu kinaweza kupasuka kwa kufikiria.
Sawa. Ni jambo gani hilo mume wangu? Bianca aliniuliza huku akiwa amejawa na shauku kubwa sana usoni mwake. Nilimtazama kwa sekunde kadhaa huku nikichuja ni jambo lipi niweze kumweleza. Siku hizi ambazo sikuonekana hapa nyumbani na kutokupatikana hewani, nilikutana na wafanyabiashara wakubwa wawili wanaoishi Dubai. Naam, hapo nilizungumza kwa upole huku nikidanganya, kwani si wafanyabiashara wawili niliokuweza kukutana nao. Ikawaje? Walinishawishi sana juu ya kuweza kuingia katika biashara kutengeneza silaha za nyuklia. What? Ethan, usije ukaniambia kwamba umekubaliana nao. Bianca alizungumza huku akiwa ametawaliwa na mshangao ambao ni dhahiri shahiri unaonyesha kwamba hajakubaliana na hili jambo. Iko hivi. Walinibembeleza sana na wakanieleza ni faida gani ambazo ninaweza kuzipata. Na nchi kama nchi pia itakuwa ina nguvu ya kuogopewa kimataifa huko, yani mataifa mengine yakapata kuweza kuiogopa Tanzania. Ethan, amani iliyopo nchini inatosha kabisa kuogopewa na mataifa mengine. Hapa ndipo ule usemo kusema kwamba mtu mpole siku zote huwa ni mkimya na mtu mkimya ni mwogope sana. Ethan, hii nchi inaogopewa na mataifa mengi sana. Nimekuwa nikiishi na viongozi mbalimbali wa hii nchi toka utotoni mwangu na ninaelewa mfumo mzima wa hii nchi. Tafadhali Ethan, nakuomba usije ukathubutu kuifanya hiyo biashara mume wangu. Wewe, mimi pamoja na kizazi chetu tutaliliwa kwa damu ambazo zitakwenda kumwagika kwa hizo silaha ambazo mtazitengeneza. Usiwekeze hata shilingi 10 yako kwenye hilo jambo. Ila kumbuka mke wangu, mimi natafuta nguvu. Nguvu ya nini? Kuwa rais wa hii nchi au? Au unataka kuwa kina Adolf Hitler? Tambua kwamba umeishi Ujerumani kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo umepandikizwa roho ya Kijerumani, eh? Ila kumbuka Ethan, we ni Mtanzania, tena Mchaga wa hapo Moshi. Kwa nini unataka nguvu ambayo sio asili yako? Nyerere, baba wa taifa hili, alihitaji kuwa na nguvu katikati ya wakoloni wa Kiingereza. Ila hakutumia silaha. Kinywa chake na maneno yake ilikuwa ni nguvu tosha kuwafanya wakoloni waka step down na wakaichukua nchi kwa amani kabisa. Hakika nikiwa kama mke wako Ethan, sikubaliani na wewe katika hilo. Mambo mengine yote mimi nitakuunga mkono, ila hili hapana kwa kweli Ethan. Bianca alizungumza kwa msisitizo ambao endapo nitaendelea kuweza kulilazimisha hili swala, basi hakika ninaweza nikampoteza. Unyenyekevu na heshima anayonipatia, nina imani vinaweza kwenda kutoweka kwa ujinga na ubishi ambao nitakaweza kufanya. Nimekuelewa mke wangu, na ndio maana niliamua kuweza kukuomba ushauri katika hili. Nashukuru kwa kunielewa mume wangu. Kuna mambo mengi sana ambayo napenda ufanye na ufanikiwe, ila kwa hili hapana. Sawa mke wangu, nimezungumza hivi naona kichwa changu sasa kimekuwa ni chepesi. Kweli eh? Ndio. Nakupenda sana mume wangu. Hapo Bianca alinikumbatia na kisha taratibu akaniachia na kukilaza kichwa chake juu ya kifua changu. Tuliendelea kuzungumza mambo mawili matatu mpaka nilijikuta usingizi ukinipitia. Asubuhi na mapema kwa pamoja tukaelekea ofisini kwetu. Baada ya kufanya kikao na bodi ya wakurugenzi asubuhi hii, nikaelekea ofisini kwangu kuendelea na majukumu yangu ya kawaida. Niliwasha kompyuta yangu iliyopo hapa mezani, niliziweka picha ya Bianca pamoja na Camila kwa pamoja, na kisha nilianza kuzitazama moja baada nyingine.
Hao wasichana wote ni wazuri.
Hapo sauti ya Ethan niliyoisikia nyuma yangu ilinishtua sana.
Nilijikuta nikigeuka kwa hasira mno. Ethan, nilishakwambia kama unakuja basi uje ukiwa mimi nakuona. Hasa mambo kunitokea nyuma hivi unataka kuniua kwa pressure ndugu yangu.
Nisamehe sana rafiki yangu.
Okay, poa, nimekusamehe. Ulikuwa unasema kwamba huyu ataondoka, imekuwaje? Nimemkuta nyumbani.
Bianca ni mwanamke ambaye huwa ninashindwa kumsoma ufahamu wake wa akili. Ninashindwa kuona ni nini kinachofuata mbele yake. Japo naweza kuona, ila huwa kinabadilika wakati wowote.
Kwa nini unashindwa?
Bianca ana Mungu ndani yake. Tambua viumbe sisi na Mungu huwa ni mambo mawili tofauti. Maana unaweza kuona lakini ukashindwa kumwingia.
Lakini Bianca jana ameniambia vitu ambavyo sidhani kama mwanamke mwingine anaweza kuniambia kwenye maisha yangu.
Mazungumzo yenu yote nimeyasikia. Je, umeumia?
Kwa nini sasa nisiumie ikiwa ameniambia kitu cha ukweli kabisa kinachogusa maisha yangu?
Unahitaji nini kwa sasa?
Nahitaji kumwoa Bianca.
Na vipi kuhusu Camila?
Sasa ndo naangalia hapa, yupi anastahili kwenye maisha yangu?
Katika maamuzi ya moyo siku zote sitoweza kukuamulia. Kwani hawa wanawake sitoishi nao mimi, wewe ndio utakaoweza kuishi nao. Unapaswa kuwa makini katika kufanya maamuzi, usije baadaye ukajutia.
Sawa, usijali, nitalifanyia kazi. Lakini vipi kuhusu huyu binti wa Kihindi, huyu Bianca? Yeye ana jinsia mbili, unaweza kumsaidiaje?
Kuna daktari yuko nchini Ujerumani. Mwambie aende, atafanya upasuaji na atakuwa katika hali ya kawaida.
Kweli?
Ndio.
Hapo jini Ethan akaniandikia jina la huyo daktari kwenye kikaratasi. Aliniandikia jina lake pamoja na namba zake simu pamoja na mji anaopatikana katika nchi ya Ujerumani. Baada ya jini Ethan kuondoka, mimi nilimpigia simu binti wa Kihindi Bianca, nikamweleza maelezo hayo ya wapi anaweza kumpata huyo daktari. Wow. Kwa unataka kuniambia kwamba anaweza kanitoa kwenye hii hali? Unajua siamini mume wangu. Anaweza kukufanyia upasuaji mzuri tu na ukawa sawa. Kiukweli nashukuru sana. Ngoja basi niandae mipango ya kuelekea huko, ila naomba tuende wote Ethan. Hapana mpenzi wangu. Kuna mambo napaswa kuweza kuyashughulikia. Hebu wajulishe wazazi na ikiwezekana ukutane nao huko ili uwe katika uangalizi mzuri. Sawa? Sawa mpenzi, ila tu ningejaa na furaha sana kama ningeweza kukuona. Usijali, tutawasiliana kwa kila jambo linavyokwenda. Sawa. Hapo nilikata simu na kuiweka mezani kwangu. Bianca alifungua mlango na kuingia. Kwa haraka nilitoa picha zao kwenye hii kompyuta yangu. Niambie mume wangu. Safi. Muda kupata kifungua kinywa. Nikakuletea au tukanywe nje hapa. Kwani unajihisi sana njaa? Hapana, niko vizuri tu. Ila sijui wewe mume wangu. Usijali, tutakwenda lunch kula pamoja. Okay. Sawa mume wangu. Ngoja basi mimi nikaendelee na majukumu yangu. Bianca alinibusu mdomoni mwangu na kisha akaondoka hili eneo. Nilichukua simu yangu na kuanza kupitia pale akaunti zangu zote za benki ninazozimiliki. Na pia nilipitia akaunti zote za kampuni zangu na kukuta zikiwa zimepanda kiuchumi. Nikapata wazo moja ambalo hakika likanifanya nikurupuke kwenye kiti nilichokuwa nimekikalia. Nilitoka nje ya ofisi yangu. Mlinzi wangu Mbilinya akaniuliza, bosi, bosi, vipi bosi? Mbilinya aliniuliza huku akinitazama usoni mwangu. Nikamwambia kuna sehemu nahitaji unipeleke. Bosi wapi? Wewe twende. Nimwambie madam? Ah, hapana, nahitaji twende mimi na wewe. Kweli niliingia kwenye gari, mimi pamoja na Mbilinyi tukaondoka. Hatukuhitaji kuongozana na walinzi wengine. Nikaelekea kwenye moja ya kanisa kubwa la Lutheran hapa Dar es Salaam. Nisikilize Mbilinyi. Wewe nisubiri hapa. Boss, utakuwa salama kweli wewe mwenyewe huku ndani? Ndio, nitakuwa salama. Wewe nisubiri hapa. Nilimwacha Mbilinyi ndani ya gari. Nilishuka na moja kwa moja nikaelekea katika ofisi za kanisa hili.
Na kwa bahati nzuri niliweza kufanikiwa kukutana na mchungaji mkuu wa hili kanisa. Mchungaji huyu kwa haraka akaweza kunifahamu na aliweza kunikaribisha kwa heshima kubwa mno. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Nashukuru sana mchungaji. Taasisi yako kwa kweli inazidi kutusaidia. Tunapata misaada yako Bwana Ethan. Naam. Kusema ule ukweli, sikujua kama taasisi yangu niliyoianzisha miaka mingi kusaidia watu wenye mahitaji barani Afrika hususan Tanzania imezaa matunda. Mchungaji, mimi niseme shukrani sana. Nashukuru kusikia hivyo, lakini mimi na jambo moja sana ambalo ni la umuhimu ambalo limenileta hapa mchungaji. Aha, zungumza tu. We ni kijana wangu, zungumza tu. Nahitaji kufunga ndoa hapa kanisani kwako siku hii ya leo. Je, inawezekana? Hapo mchungaji alishangaa na macho alimtoka huku akijaribu kuzungumza neno, ila sasa akawa anashindwa. Alikaa kwa sekunde kadhaa kimya, nikashuhudia jinsi kifua chake kinavyopanda na kushuka taratibu, akimaanisha ameshusha pumzi nzito. Kijana wangu, unajua kwa taratibu za kanisa ni lazima muweze kupitia mafundisho ya ndoa, muweze kutangazwa kwenye ibada zetu za kila Jumapili, ili kama kuna kipingamizi kiweze kuwekwa mapema. Hivi kwa haraka haraka inaweza kaleta shida kwangu na kanisa kwa ujumla. Mchungaji alizungumza kwa upole sana huku akinitazama usoni mwangu. Kwa hiyo hivyo ndivyo vigezo vinavyosababisha mimi leo hii nishindwe kuoa, ama ni nini? Ni kweli kabisa mwanangu. Nina imani ya kwamba wewe ni mwelewa sana na unatambua hizi taratibu za kanisa, na isitoshe kwamba hujawahi kusali kanisani kwetu. Na ili uweze kufunga ndoa katika kanisa hili ni lazima uwe na cheti cha safari kutoka labda katika kanisa la KKKT lililokuwa unasali hapo awali mwanangu. Labda ndo mgeni umehamia hapa, inakuwa ni rahisi. Nilikaa kimya huku nikifikiria ni kitu gani niweze kumjibu huyu mchungaji kwa haraka haraka. Okay, sawa. Basi mimi nitakatisha misaada yangu katika taasisi zenu zote. Na unatambua kabisa swala la ndoa ni swala la heri. Swala la ndoa ni swala ambalo halihitaji watu wakae sijui na kuanza kutangaza makanisani. Mimi nampenda mwanamke wangu niliye naye na ninamheshimu pia. Hivyo kama haiwezekani, baba mchungaji, samahani sana, mimi naomba niondoke. Hapo nilizungumza hivyo nikasimama, ila mchungaji akaniwahi akanishika mkono. Bado, bado. Tulia kwanza mwanangu we. Hebu nakuomba kwanza ukae. Taratibu nilikaa huku nikimtazama huyu mchungaji usoni mwake. Kwani we harusi yako umeshazungumza na mwenzako? Ndio. Na ndio maana nimekuja hapa kanisani. Nahitaji kufunga ndoa ya haraka sana. Na kama ni mashahidi wawili watakaoweza kusimamia harusi yetu basi wanaweza kupatikana, hakuna tatizo. Sasa swali ni kwamba je, naweza nikajua ni kwa nini unafunga ndoa ya haraka namna hiyo? Eti mwanangu. Ni kwa sababu niliye naye ni mwanamke ambaye sihitaji kuweza kumpoteza kwenye maisha yangu. Mchungaji, natambua unafahamu kwamba mimi ni maarufu. Ninajulikana na watu wengi sana. Kwa sitaki ndoa yangu ije kuwa ni ndoa ya kupoteza gharama nyingi sana za kualika watu wengi ili tu niridhishe tu mioyo. Hapana, nahitaji kuhakikisha kwamba ninafunga ndoa itakayouridhisha moyo wangu na sio kuridhisha mioyo ya walimwengu. Sasa mwanangu, mwanamke uliye naye ana vigezo vya kuwa mke wako wa milele? Au unafanya maamuzi kwa sababu labda ni mrembo ambaye hana tabia nzuri kutoka ndani ya moyo wake, asijakawa na kuigizia? Mchungaji, mpaka nachukua maamuzi haya ni kwamba mwanamke wangu ana tabia njema. Ni mwanamke hapo awali niliamini kwamba hana chochote juu yangu, ila nilipozidi kukaa naye na kumfahamu basi nimeweza kugundua kwamba ana mambo mengi sana kutoka kwake ambayo mimi yananivutia, na amenithibitishia kwamba yeye ndo mwanamke wa maisha yangu. Kama ni hivyo sawa mwanangu. Sasa hapa ngoja niweke uchungaji pembeni. Nikushauri kama baba yako. Je, unafahamu familia huyo binti vizuri? Unaifahamu? Ndio naifahamu. Unaweza kunitajia? Maana wanaweza kuwa ni miongoni mwa watu ninaowafahamu au niliowahi kuwasikia. Ni mtoto aliyekuwa mgombea urais katika uchaguzi ulioweza kuisha hivi karibuni. Mtoto wa mzee Paul Mkumbo.
Hapo mchungaji macho yalimtoka huku akionekana kujawa na mshangao mkubwa mno. Ethan mwanangu, ni kipi kimekuingiza kwenye hiyo familia? Mchungaji aliponiuliza hilo swali, nilijifikiria kwa sekunde kadhaa. Nikaona nikificha ukweli wa kile ninachokihitaji haitokuwa jambo jema wala jambo lenye maana mbele za Mungu na hata mchungaji huyo. Nikasema, mzee, huyo ni mtu aliyeniulia wazazi wangu. Unasemaje? Ndio, aliwaua wazazi wangu na niliwashuhudia kwa macho yangu mimi mwenyewe. Niliingia kwenye familia yake kama mkwe na nilihitaji kuweza kulipiza kisasi kwenye hiyo familia na kila kitu kilichotokea, ikiwemo sababu za kupelekea kukosa urais. Mimi ndo nipo nyuma ya hilo jambo. Sasa utajisikiaje pale binti yake atakapojaribu kulipiza kisasi juu yako mara baada ya kujua huo ukweli? Tayari ukweli naufahamu. Sikumficha mara baada ya kuweza kufanikiwa kwa 70% katika harakati zangu. Na yeye amelichukuliaje hilo jambo? Lilimshtua, ila kwa matendo baba yake aliweza kunielewa na amesimama upande wangu toka siku ambayo nilishambuliwa kwa risasi. Alifunga na kuomba, alimlilia Mungu siku zote ambazo nilikuwa niko kitandani mpaka nakuja kuzinduka, alikuwa yuko upande wangu. Na hospitali nililolazwa ilikuwa ni mbali na Tanzania. Kama angeamua kuniua au kuniangamiza, basi kwake ingekuwa ni kazi rahisi sana kuweza kuutoa uhai wangu. Juzi tu hapa alifuatwa na mwanamke wangu wa zamani, na yule mwanamke wangu wa zamani alimkanya aweze kuachana mimi. Na juzi hiyo hiyo nilitoka kumsaliti kwa mwanamke mwingine, ila alinisamee na kunishauri kwa hekima sana. Kuna mamilioni ya wanawake katika ndoa, ila wengi wao hawana akili ya kuishi na wanaume zao. Hata wewe ni mchungaji, sidhani kama mke wako akisikia kwamba kuna mshirika unatembea naye, sijui kama hatakuja kukasirikia. Lazima tutakukasirikia. Kwa mke wangu asikie mimi natembea na mwanamke mwingine, hata vibao pia anaweza akanitandika. Umeona sasa mchungaji? Ila yeye mwanamke wangu alinishauri kwa hekima kubwa sana. Kwanza alijishusha mpaka mimi mwenyewe nilishangaa. Na si kama unajua, naweza nikasema au nikathubutu kukwambia mchungaji kwamba huyu mwanamke sio kama mwanamke ambaye amefuata pesa au utajiri niliokuwa nao. Hapana, amenipenda mimi kama mimi na wala hahitaji vitu vingine. Sasa kama yuko hivyo, usimwache huyo mwanamke. Huyo mwanamke ni sahihi sana kwenye maisha yako. Unajua dunia sasa hivi imetekwa sana na shetani. Watu wengi wanapenda pesa kuliko kumpenda Mungu ama ndoa zao. Na ndoa nyingi, unajua mimi nimefungisha kwenye maisha yangu, ila nyingi zimevunjika. Na nimegundua kitu cha tofauti sana kutoka kwako na watu wengine. Wewe umeweka umaarufu na pesa zako pembeni na unahitaji ndoa ya siri. Tofauti sana na vijana wanaochangishana michango kwa ajili ya kuweza kuwaridhisha watu kwamba wanaoa, na mwisho wa siku ndoa hizo ni ugomvi na kuonana watu wabaya kwa kutokanana. Kwa hiyo mimi nimesuluhisha ndoa zisizopungua 100 ndani ya hili kanisa. Nyingine ni za vijana tu na nyingine ni za watu wenye makamu ya kwangu kabisa. Ila ukija kuchunguza sababu kubwa, hekima imekosekana ndani ya ndoa yao. Endapo ikatokea mmoja akashindwa kujishusha katika ndoa yao na wote wakajiona ni mafahari, basi ule usemi wa mafahari wawili hawawezi kuishi zizi moja, hapo ndipo unapotumika. Ni kweli kabisa mchungaji. Sasa mimi nimeridhia ombi lako. Umejipanga kufunga ndoa saa ngapi? Jioni majira ya saa 12. Sawa, mimi nitawaandaa na hii ni business card yangu. Ukiwa unakuja huku basi utanipigia simu niweze kuandaa maandalizi. Uje na mashahidi wawili ambao tayari wameshafunga ndoa. Sawa mchungaji, nashukuru sana. Unaitwa mchungaji Peter Shemkunde, si ndio? Yes. Kama ilivyoandikwa hapa kwenye business card yangu. Asante sana mchungaji. Mimi ni kushukuru na ninakutakia maandalizi mema. Hapo kweli tukaagana na mchungaji Peter na mimi nikarudi kwenye gari nilipokuwa nimemwacha mlinzi wangu Mbilinyi. Hivi Mbilinyi, unafahamu sehemu ambayo wanachongesha the best wedding rings?
Yaani pete za ndoa. Ha. Mkuu. Okay, sawa. Najibu swali lako. Ndio namfahamu mtu anayechongesha pete nzuri za ndoa. Ila mkuu, unataka kufunga ndoa? Ndio. Seriously? Ndio, huniamini Mbilinyi ama ni vipi? Hapo nilizungumza huku nikiwa nimejawa na tabasamu pana usoni mwangu. Mkurugenzi, usije ukaniambia kwamba unataka kuoa mwanamke mwingine tofauti na Bianca. Yeye ndiye mwanamke wa maisha yangu. Na tena namuoa leo hii hii. Na wewe na mke wako nahitaji muweze kuweza kusimamia ndoa yangu. Hey, unataka kuoa leo? Ndiyo, jioni ya leo. Nahitaji iwe ndoa ya siri. Wanne tu na mpige picha mmoja ikiwezekana. Yule kijana wako wa mambo ya IT. Bas, tumchukue yule, inatosha. Oh, Mungu wangu. Unajua, siamini hiki ninachokisikia boss. Mbilinyi, niamini tena, nataka kufanya ndoa hii surprise kwa mke wangu. Hapo kwa jinsi Mbilinyi alivyochanganyikiwa kwa furaha, alinikumbatia kwa nguvu huku akicheka sana na kunipigapiga mgongoni. Nisikilize bosi. Sasa hayo ndo maamuzi ya kiume. Katika siku zote ulizonifurahisha, leo, yani leo furaha inatoka kabisa ndani ya moyo wangu. Da. Hebu niambie nini nifanye ili jambo hili litimie mkuu. Kiukweli furaha ya Mbilinyi ilipelekea hadi machozi kuanza kumwagika usoni mwake. Nikamwambia cha kwanza twende kwanza kwa Sonara tukashone, tukachongeshe pete. Na baada ya hapo twende kwenye maduka ya suti na magauni makali. Na imani ya kwamba unafahamu kipimo cha mke wako, nami nakifahamu kipimo chake, si ndio? Kwa hiyo tutawachagulia nguo nzuri kwa ajili ya hiyo harusi. Ah, bosi, hilo halina shida. Mimi nafahamu mke wangu. Namfahamu vizuri, huu mwaka wa 6 sasa ndani ya ndoa. Nitaachaje kujua anavaa nini? Hapo sasa umenena kaka. Na kuanzia sasa mambo ya bosi au mkuu sijui mkurugenzi sitaki kuyasikia. Wewe ni kakangu na unakwenda kuwa best man wangu. Ndoa yangu ikiyumba, jukumu la kuiweka sawa ni wewe. Nadhani umenielewa Mbilinyi. Da. Usijali. Usijali Ethan. Hii ni nafasi ambayo sikuwahi kuiwazia kwenye maisha yangu. Nashukuru sana. Kweli tuliondoka kanisani hapa na moja kwa moja tukaelekea kwenye duka kubwa la Sonara maarufu hapa jijini Dar es Salaam. Nikamwambia nahitaji pete ya gharama kubwa, ziwe mbili, naweza nikapata? Aisee, wewe tu bosi wangu, unapata pete yoyote ile ambayo utakuwa unahitaji. Alizungumza hivyo na mimi nikamwambia ukinichongea siku hii ya leo, je, naweza nikazipata? Yaani ni swala tu la lisali moja unapata tu bosi wangu. Tena sasa unajua kuna pete moja hivi juzi ndio nimetoka kuipata maarifa yake kichwani, nilikuwa nimetoka kuifikiria. Kama na wewe unataka naweza nikakutengenezea, yani fresh kabisa. Nikamwambia ipo vipi hiyo pete? Hujue pete inakuwa ni ya gold mix kidogo na diamond. Ila tunaweka na devices ambayo shahidi nyinyi. Kwa hiyo hiyo pete inakuwa inajua kwamba inaonesha mmoja wenu yuko wapi. Labda mfano wewe unataka kwenda Arusha, si ndio? Na bibi kabaki hapa Dar es Salaam. Sasa kupitia mobile phone, bibi au wewe unaweza jua mke wangu yuko wapi sehemu fulani kupitia pete atakayovaa. Hiyo imekaa vizuri Ethan. Sasa Mbilinyi, unataka kuniambia kwamba nikiwa hata karibu na mke wangu zinaweza kuonyesha kwenye simu zetu ya kwamba tupo karibu? Ya, ndo anachokisema huyu jamaa. Eti sona la kweli? Ni kweli kabisa. Yaani hizo pete ni kama ina device kabisa inaonyesha popote pale mpenzi wako anapokuwa. Muuzaji huyu ambaye ni mnene kiasi, ana kitambi kikubwa, aliingia ndani ya mlango uliokuwa upo ndani ya hiyo ofisi yake, akatoka akiwa na pete hizo ambazo ni nzuri sana kusema kweli. Unajua hii naweza nikasema hii made for me and my wife. Na tayari mimi nimeconnect na simu yangu hapa. Ona inavyofanya kazi. Jamaa huyu alituonesha jinsi alama nyekundu zinavyoonekana kwenye simu zake. Simu zake hizi mbili, huku simu moja akidai kwamba ni simu ya mke wake. Akaniomba niweze kusogea mbali kidogo na simu ya mkewe pamoja na pete moja. Na kweli kabisa niliweza kuona alama hizi zinaonekana kwenye simu. Yaani unapata kuona kabisa mwenzako anaenda wapi, yuko wapi hivyo. Kwa hiyo hii unajua ikionyesha alama ya kopa inaonyesha kabisa mko pamoja. Nikasema ise dunia ina mambo mengi sana. Kwa hiyo ni kiasi gani?
Ewana, hii inaanza kwa dola 250,000 kwa pete zote mbili. Sasa wewe unaweza ongeza hata gramu ikawa nzito na ikawa nzuri zaidi ya hizi. Ni wewe tu vile ambavyo unataka bosi. Nikasema okay, mimi nataka kila pete igharimu 1 million USD dola, inawezekana? Jamaa macho alimtoka, hakika kutarajia kusikia hili dili kubwa kama hili. Hese bosi, unamaanisha kwamba kwa zote mbili ya kwamba thamani ya dola milioni 2? Nikasema ndio, nahitaji ziwe the best ring ever ambazo hakuna mtu mwingine anayeweza kuzichongesha hapa duniani. Nadhani sijui umenielewa. Aisee, nimekuelewa vizuri sana ndugu yangu. Nikamwambia okay, pay nafanya vipi? Unaweza ukatumia tu nani, credit card, PayPal au Mastercard, vyovyote, hata cash. Okay, nitatumia Mastercard. Jamaa huyo alinitajia pale namba ya akaunti ya hii kampuni yake. Nikaingiza pale kiasi chote cha pesa na akanipatia na risiti na tukamwahidi tutarudi baada ya lisali moja. Mimi na Mbilinyi tukarudi kwenye gari na kuanza safari kuelekea katika duka la nguo za kike hususan magauni. Sasa itakuwaje kama yule jamaa atakimbia? Hawezi kukimbia. Na pia ni rahisi sana. Nazirudisha tu pesa zangu. Uzuri system niliyoitumia, yeye hataweza kuitoa ile pesa ndani ya masaa 6. Hivyo baada ya masaa 6 pesa inaweza kutolewa au kuhamishwa kwenda kwenye akaunti nyingine. Hivyo akikimbia baada ya hili lisaa itakuwa imekula kwake, atakimbia na hewa tu. Sasa hapo utakuwa umempatia sana. Ila unajua kiwango ulichokiweka ni kikubwa sana mkuu. Yeye anatambua hilo. Ule ni utajiri na ulinzi tosha. Hapa nitanunua simu mpya yangu na mke wangu na tutaweka namba mpya kabisa. Hivi vijidudu watu wasije wakaweza kunivunjia ndoa yangu. Sasa hapo umezungumza. Kweli tukafika katika duka la magauni, tukapokelewa vizuri tu na nikamweleza dada huyo mmiliki wa hili duka sifa za mke wangu jinsi alivyo. Naweza nikamwona kwenye picha mke wako? Nikamwambia, nilimuonesha picha ya mke wangu huyu dada wa hapa dukani. Wow. Unajua huyu ni rafiki yangu na jana tu nilitoka kuzungumza naye. Unamfahamu kwani? Hapo nilimuuliza kwa mshangao mkubwa mno huyu mdada wa dukani. Akaniambia, huyu anaitwa Bianca Paul Mkumbo. Ni rafiki yangu sana tu. Kiukweli nilihisi kuishiwa nguvu, kwani mpango wangu wa kufanya harusi hii iwe ni ya siri kubwa mno. Siri sasa itakuwa imeishia hapa kwa rafiki yake huyu ambaye sijui kama ataweza kutunza hili jambo hadi pale mimi nitakapoweza kulikamilisha, sijui. Naona kabisa jambo hili anakwenda kulizungumza mbele ya watu. Yeah. Tena nilisoma naye kutoka kindergarten hadi high school na tumekuwa ni ndugu sasa. Mara nyingi sana huwa ananiambia kuhusu wewe. Ah, my God. So unaweza kunisaidia kitu kimoja? Yeah, niambie. Hebu usimwambie chochote kuhusiana na hii issue kwa sababu namfanyia surprise ya siri sana tena sana. Nimekuwa surprised sana kusikia kwamba unamjua. Ila sio issue kubwa. Tafadhali tu hakikisha kwamba husemi kitu chochote. Sawa shemeji yangu. Usijali. Ikiwa ni jambo la heri kwake, siwezi kuzungumza chochote. Na kuna gauni moja alilipenda sana, ngoja niwaoneshe. Na alishawahi kuniambiaga siku ikitokea kwamba anaolewa, basi atapenda nishone gauni hilo. Hebu tulione. Kweli binti huyu akatupeleka mpaka kwenye eneo lenye mdoli mkubwa uliokuwa umelivaa hilo gauni. Hii hapa ni Italian style, so analipenda sana. Ila hili mbona kama ni kubwa kiasi? Yeah, ila naweza kulifix na kuliweka kwa vipimo vyake. So unavifahamu 100%. Okay, sawa, fanya hivi. Hebu litengeneze, alafu hapo simu yangu ikanikatisha sentence yangu niliyokuwa naizungumza. Nilitoa mfukoni mwangu na kisha nikakuta ni Bianca ndiye alikuwa ananipigia. Yes, hello mke wangu. Baby, mbona kama hauko ofisini kwako? Unajua nimekuja. Twende lunch nimekuta lakini haupo. Upo wapi mume wangu? Nimetoka mara moja. Ni dharura mke wangu, ila naomba usitoke. Nisubiri anakuja. Usije ukaniambia kwamba umekwenda kukutana na wale wafanyabiashara sijui wa nuclear na ndio maana hukuniaga eti. Hapana mke wangu. Nipe kama lisali moja hivi nitarejea. But nina njaa. Vumilia 1 hour mke wangu, nitakuwa hapo. Okay, sawa, na nakupenda sana. Nakupenda pia mke wangu. Take care. You too.
Hapo nikakata simu huku nikishusha pumzi taratibu na kumfanya shemeji yangu huyu mpya tabasamu. Niambie ni kiasi gani? Hii ni $6,000. Okay, sawa. Na viatu pia si mnauza? Ya, tunauza. Unajua anapenda viatu gani? Ha, mie tena nisijue vipo. Huwa anapenda viatu fulani hivi vya flat hivi. Tukaelekea upande wa viatu, akatuonesha viatu ambavyo Bianca anavipenda. Kumpamba bi harusi si mnampamba pia? Ya, tutalifanya. Tena nitalifanya mimi hilo zoezi for free kabisa. Okay. Sawa. Sasa Ethan, hapa kipambo asinaweza ikamshtua na akaja kuwa yani anajua kabisa kwamba anakwenda kuolewa na wewe unahitaji iwe surprise. Hilo nalo neno kaka. Sasa hapa nafikiria nini cha kufanya. Mimi nina wazo shemeji. Wazo gani? Mimi nitampigia simu siku ya harusi yenu na kumuita hapa dukani kwangu mapema sana. Shemeji, siku unayotaka kumuoa ni leo. He? Leo? Yeah. Mungu wangu. This is big surprise to her. So tubadilishe plan. Na tuambie. Alafu sijajua jina lako unaitwa nani? Mimi naitwa Margaret. Ila unapenda kuniita Sister Mage. Ehe, nipe plan yako Shem Mage. Mimi nitampigia simu muda ambao nyinyi mkiniambia nimpigie. Akija hapa nitampamba kama kawaida tu, alafu gauni nyinyi mtakwenda nalo kanisani au mimi nitakwenda nalo pia kwenye kanisa ambalo nyinyi mnataka kuweza kufunga hiyo ndoa. Tukifika hapo mimi nitaomba japo ofisi niweze kwenda kumshughulikia haraka haraka na mtafunga naye ndoa. Unajua nilitaka kumuingiza kanisani kwa kumfunga tu kitambaa. Inawezekana. Sina kuamini na chochote utakachoweza kumwambia kwamba afanye na atafanya. Ya, ananiamini. Basi mimi nitakuwa ofisini. Utamleta ukiwa umemfunga kitambaa usoni na nitamvalisha vizuri na kanisani ataingia akiwa katika hiyo hali kufunga kitambaa. Cha msingi tu ni kwamba uwe karibu naye. Hapo umezungumza. Hebu tusimame kwenye plani yetu basi. Okay, sawa. Kweli bana, nikafanya malipo ya kila kitu, nilichukua pale namba ya shemeji huyu Mage. Na vipi kuhusu gauni la usimamizi mnauza? Hapana. Ila kuna rafiki yangu yuko Sinza pale ana duka lake la nguo nzuri tu za usimamizi wa harusi. Mnaweza mkapata. Kweli bana, dada Mage akatuelekeza katika duka la rafiki yake huyo. Hatukuchukua muda mrefu sana kufika katika hilo duka na kupokelewa vizuri. Mlinzi Mbilinyi alimchagulia mke wake gauni la rangi ya dhahabu fulani hivi ambayo ni nzuri kwa muonekano wake na ina muonekano, yani sijui nisemaje, lina muonekano mzuri. Basi tulipomaliza maandalizi ya msimamizi tukaelekea moja kwa moja kwenye maduka ya suti, tukanunua pale suti za rangi ya dark blue pamoja na mashati meupe. Tukaelekea nyumbani kwa Mbilinyi na tukamwelezea mke wake kila jambo ambalo tunataka kulifanya siku hii ya leo. Shemeji, nimefurahi sana. Umekuwa ni mtu mwema sana kwenye familia yangu. Nami nitahakikisha jambo lako ninalifanikisha kwa 100%. Nashukuru sana shemeji. Binti yenu naweza nikamwomba akawa ni msimamizi wetu. Hakuna shida, inawezekana shemeji. Basi naye pia andaliwe. Ethan, wala tusijali. Mama Charity, hebu mpeleke dukani mtoto ukamnunulie gauni zuri. Hilo la kwako vipi, umelipenda? Ya, mume wangu nimelipenda, ni zuri sana. Asante sana, Mungu akubariki. Amina, amina. Basi baada ya kumaliza hapa kila kitu nyumbani kwa Mbilinyi, tukaondoka huku suti zetu tukiwa tumeziacha hapa. Kwa hiyo mama mkwe wako unapanga kuweza kumjulisha hili? Afu nimesahau. Na yule mama wa watu ananipenda sana. Hebu ngoja kwanza nipigie simu. Hapo nikatafuta namba ya mama mkwe kwenye simu yangu. Niliipata nikampigia. Simu yake iliita sana na kukatika. Nikarudia tena kumpigia na ikapokelewa. Mama. Mwanangu, zama siku. Salama mamangu, heshima yako bana. Nashukuru mwanangu, umenisusa. Mama wewe acha tu, uko wapi mama? Mimi nipo kwangu huku Mwanza. Uko Mwanza? Ndiyo, mbona unashangaa? Au Bianca hajakuambia kwamba niko Mwanza? Nahisi nimesahau. Sasa mama, nilikuwa nakuomba uje Dar es Salaam leo. Itawezekana? Vipi Ethan, kuna tatizo lilompata Bianca? Hapana mama. Ila nimemiss tu kukuona. Hebu niambie bwana, kama kuna tatizo mwanangu niambie nijiandae sasa hivi, nichukue hapa ndege ya saa 9 nije huko. Sio maswala kunidanganya danganya kama mimi mtoto. Mama, kuna tatizo, wewe ni mamangu. Siwezi kukuficha jambo.
Ila tu usimweleze Bianca hadi pale swala litakapoweza kukamilika. Swala gani hilo? Nahitaji kumuoa leo jioni Bianca. Nimemfanyia surprise kwa naamini hata kwako wewe pia ni surprise. Ila kweli ndio huo mamangu. Nataka kumuoa mwanao. He. Kweli hii surprise. Kama ni jambo la heri, acha nipande ndege nije huko. Nashukuru sana mama kwa kunielewa. Ila mama nakuomba chonde chonde usimwambie kitu chochote kile Bianca. Mimi Bianca siwezi kumwambia. Ehe, mmejipanga vipi na hiyo sherehe? Bado tujatafuta hoteli. Basi kama ni hoteli mtakuja huku Mwanza. Sherehe ikiisha tunapanda ndege tunarudi Mwanza. Au hilo swala wewe unaonaje mwanangu? Ya, ni zuri mama, ila kuna rafiki zangu wachache ambao pia watahusika kwenye hii sherehe. Unaonaje tukaifanyia hapa Dar na mapumziko kama ya wiki hivi tukaja huko Mwanza? Sawa babangu, hilo mimi kwangu ni jambo la heri pia. Najiandaa sasa hivi nakuja mwanangu. Na mama nashukuru sana. Hapo nilikata simu huku nikiwa nimejawa na furaha sana. Tukaelekea kwa Sonara na kwa bahati nzuri tukakuta ndio alikuwa anamalizia pale pete yangu, kwani kipimo cha kidole cha pete nilikuwa nimempatia. Pete hizi hakika zilikuwa zinaonekana ni nzuri sana na zimetengenezwa kwa ubora mkubwa sana. Sasa hiyo pete miaka 100 haiwezi kuharibika kwa chochote. Hata ikiingia ndani ya maji we bado signals zinaweza kuonesha wapi we ulipo. Okay, ipo vizuri. Ya, na naweka jambo jingine zuri sana. Unajua pale mmoja wenu anapoingia labda hotelini au anakuwa na mtu mwingine yoyote au wako wawili au anapotaka kutoa nguo, basi hii inapiga alarm kwa mwenzi kumjulisha kwamba huku unasalitiwa. I say, Ethan, hii ni kali mwanangu. Yaani huyu jamaa hapo amefanya vizuri sana. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba nikivua nguo tu na mchepuko na yeye akivua huko, kwa hiyo ina sense kumjulisha kwamba mimi namsaliti. Kabisa kabisa. Ila tukio sisi wawili, mimi na mke wangu, hakuna madhara. Sasa itajuaje kama huyu ni mke wangu? Yeye pia atakuwa anavaa hiyo pete, hivyo hakuna madhara yoyote. Je, nikivua na kuiweka pembeni na nikafanya yangu na mchepuko? We vua tu, lakini kule itapiga alarm pia kujulisha kwamba pete imevuliwa. Na kule kwa mke wako itamuonyesha wapi wewe ulipo. Mungu wangu. Je, mchepuko asipovua nguo na mimi nisipovua nguo na tukapiga show ile ya juju, vipi? Inaweza kuleta madhara pia. Hiyo bwana mimi sijaweza gundua kabisa. Okay, asante bwana, inatosha mzee wangu. Hayo mambo mengine tumwachie tu Mungu mwenyewe atupiganie. Hapo Mbilinyi aliangua kicheko kikubwa sana, kwa maana ya kwamba kupitia hii pete hakika nitakuwa nimebanwa kwa 90% nisichepuke. Ila 10% tu nikizitumia basi nitaweza kuchepuka bila kukamatwa. Tukaagana na huyu Sonara na pete hizi akaziweka katika viboksi vilivyokuwa vimetengenezwa kwa dhahabu mtupu, na kisha nikasaini pale fomu ya makabidhiano na kisha tukaondoka ile eneo. Mlinzi wangu Mbilinyi akanirudisha ofisini na akaahidi kwenda kutafuta hoteli nzuri na yenye hadhi kubwa mno. Mbilinyi, hakikisha kwamba haitakuwa hoteli yenye wapambe wengi. Mkuu, niamini mimi sitokuangusha. Kuwa makini kaka. Saa 11 tunatakiwa kuweza kuwa kanisani. Fanya ufanyavyo, by saa 11 tuwe kanisani. Sawa sawa. Basi tukaagana na Mbilinyi na moja kwa moja nikaelekea ofisini kwa mke wangu. Nilimkuta akiwa anaandika moja karatasi. Vipi, mbona kama uko mbio mbio? Ni bora umekuja mume wangu. Unajua rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Margaret amenipigia simu. Ninaelekea Mikocheni kule kwa sababu ana duka lake moja la nguo na ameniomba niende mara moja. Sijawahi kumsikia huyo rafiki yako. Hapo nilifanya kama vile sijui kitu chochote kile. Ya, ni kweli humjui. Sikuwahi kumzungumzia siku hata moja. Ila ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, toka tuko vidudu mpaka chuo kikuu tumekuwa tuko pamoja. Ila naomba ruhusa yako mume wangu niweze kwenda huko. Okay, sawa, ila tu kikubwa uwe makini. Hakikisha ucheze mbali na walinzi. Usijali mume wangu, niko makini na hakuna bali litakaloweza kunitokea. Okay, vipi, njaa imekata? Nitawahi kurudi nyumbani nikakupikia. Hapana. Leo nitakupeleka hoteli moja hivi tukale chakula cha usiku. Unasema kweli mume wangu? Yeah. Bai saa ngapi niwe nimerudi? 11 kasoro uwe hapo ofisini.
Sawa mume wangu, nimeshamaliza kusaini hizo fomu kwa ajili ya kuweza kutengenezewa tangazo jingine huko Rwanda. Na okay, sawa mke wangu. Basi kweli tukapigana pale mabusu na Bianca na kisha akatoka humo ofisini. Aliondoka eneo hili la kampuni na walinzi kuelekea kwa rafiki yake huyo. Mimi nilinyoa simu nikampigia dada Mage. Nikamwambia mke wangu anakuja, si umemuita? Akasema ndio shemeji. Nikamwambia hakikisha kwamba haoni namba yangu kwenye simu yako na uhakikishe unampamba mpaka nikimwona hivi namsahau kama ni yeye. Shemeji yangu Mage akaniambia hilo usijali, mimi ni professional na utanipa asilimia zangu ukimwona. Nikasema okay, nashukuru. Kweli nilikata simu, lakini nilikuwa nimejawa na furaha kubwa sana. Nilielekea ofisini kwangu na kuanza kuweza kuzitazama pete hizi ambazo baada ya muda mchache mbele yetu zitakuwa vidoleni mwetu, na hii itakuwa ni safari nyingine ya maisha yetu. Ghafla mlango ulifunguliwa. Nilishtuka sana kumwona Kamila akiwa ameongozana na sekretari wangu ambaye anamsisitiza asiweze kuingia ofisini kwangu humo bila ruhusa. Nikasema mwachie tu, hana tatizo. Wewe sekretari, nenda kaendelea na kazi yako. Nilizungumza huku nikiingiza viboksi hivi vya pete kwenye mfuko wa koti la suti nilokuwa nimevaa pasipo kuonekana na mtu yoyote. Kweli Kamila akatembea kwa hasira hadi kwenye kiti kilichopo mbele yangu. Sura yake ni dhahiri shahiri inaonyesha ni mtu ambaye amekuja kwa shari. Kamila, vipi? Ethan, juzi nilimfuata huyu malaya wako na nikampa onyo kwamba achane na wewe na atafute sehemu nyingine kwenda kujishikiza kufanya kazi. Ila hakunisikia na akaniona mimi ni fala, akaniona mimi ni mjinga sana, si ndio? Kamila, mke wangu, mbona unazungumza maneno makali sana? Makali? Nimechoka Ethan. Nimechoka kwa ngonyera zako na kunifanya kama mimi ni mtoto mdogo. Kama ni mission unayotaka kuifanya hapa Tanzania, sasa imekwisha. Chagua mambo haya mawili. Moja, tukapande ndege sasa hivi na kurudi nchini Ujerumani. Au jambo la pili, katika gari alilondoka nalo huyo malaya wako na walinzi uliompatia, hilo gari nimelitegesha bomu. Nililipue sasa hivi akafia huko alipokwenda. Kwa uchaguzi ni kwako, chagua kimoja kati ya hivyo viwili. Kamila alizungumza huku akiwa ameshika simu yake ambayo akiminya batani nyekundu ambayo mimi naiona kabisa, basi Bianca wangu na walinzi wake wote watakwenda kufa kwa mlipuko wa bomu hilo. Mungu wangu, sasa itakuwaje? Hebu usikose kufuatilia huu mzigo wa Power katika sehemu ya 17. Mimi naitwa Ankojay. Asante sana kwa time yako, lakini kwa sasa niseme kwa heri, tukutane katika sehemu ya 17.